Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, walhamdulillah, walhamdu daima lillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu alitukusanya wakati mtukufu kama hunu, ma baina al-maghrib wal-isha yafalu Allahu ma yasha. Huu ni wakati mtukufu sana, ametukusanya katika kikao kitukufu sana, kikao ambacho hakipatikani wala hakitopatikanwa kutoka umbe ulimwengu mpaka ulimwengu utakwisha. Hakuna kikao kitukufu kama kikao cha ilmu kushinda vikao zote. Katika darsa yetu tunayoendelea nayo, ndugu zetu Hizbu Tahrir wametuambia watahudhuria, watataka kujua hii darsa namna inavyokwenda, huyu anavyosomesha, ana swala nyingi watatuuliza. Na vile vile tuna ustadhi wetu, imamu wetu Ustadhi Fauz, naye pia amehudhuria, na vile vile ana maswala yake atataka kutuuliza kuifahamu hii darsa iko vipi, yatoka vipi, imetoka wapi au vipi, tunaendelea vipi. Hii ndio mkusanyiko wetu wa leo. Kwa hivi tungelipenda kumuomba kijana chetu, ndugu yetu Sheikh Athman, ikiwa ni mmoja katika Hizbu Tahrir, aanze kutuuliza swala zake, na kila mwenye swala zake atatuuliza. Mwisho ikiwa nafasi imebakia, tutasomesha darasa kidogo insha Allah taala. Naam, Sheikh Athman, tafadhali.
Assalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa barakallahu fik.
Pia na maswali takriban
Naam.
shababu wa Hizbu Tahrir, wanaharakati wa Hizbu Tahrir, maarufu wangu unaitwa Khilafa.
Naam. Khilaf.
Maswali yangu na maswali takriban manne, sijui utanipa ruhusa ya ulize yote kwa pamoja.
Tayib. Tayib. Tafadhal, tafadhal.
Swali la kwanza, hakika mwanzo tutastahfidhi kwa darasa yako, na pili, swali la kwanza tuuliza taratibu wa elimu kwako.
Naam. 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 Tayib.
Ya pili ni wapi, ni wangapi walimu wako waliosomesha?
Naam. Tayib. Tayib.
Tatu, ni fani gani za elimu ulizosoma kwao?
Tayib. Naam. Tayib.
Na nne, fani za elimu ni ngapi, ziko ngapi?
Tayib. Tayib. Asante, wa jazakallahu khair. Insha Allah nitakujibu kadiri ninavyofahamu. Swala lake la kwanza ameniuliza utaratibu wa elimu yangu, nimesoma wapi, nimesomeshwa na nani. Alhamdulillah alladhi waffaqa ahla alkhair ila alkhair. Ya Rabbi waffiqna lilkhair waj'alna min ahli alkhair. Katika kusoma kwangu nilibahatikiwa, kwetu ni akaunti ya Lamu, kaunti ya Lamu division ni kwetu ni Siu. Nilipata bahati kwanza, mwalimu wangu wa kwanza alinifungua kinywa, au kwa lugha ya Kiswahili zaidi alinifungua kanwa katika kunisomesha ni khali yangu. Khali yangu, mjombangu, ndugu yake mamangu, baba mmoja mama mmoja, akiitwa Bwana Omar Dumila. Bwana Omar Dumila ndiye alinisomesha Qur'an. Alhamdulillah, akanisomesha mpaka nikamaliza kusoma Qur'ani kwake. Baada ya kusoma Qur'ani kwake, nikapelekwa katika Mahadi al-Irshad al-Islamia. Mahadi al-Irshad al-Islamia, madrasa ya kwanza kubwa iliyoko Siu. Hii ilikuwa mwalimu wangu wa pili ni Sheikh Umar Abdullah Kirume, ndiye mwalimu wangu wa pili aliyeanza kunisomesha upande wa fani za elimu, na akabahatikiwa kasoma kwake miaka 7. Kule zamani kwetu tulikuwa hakuna mambo ya thanawia, ibtidaia, mutawasita, alikuwa hakuna. Ilikuwa sisi twasoma kufusuli au kwa nini, kwa standard 1, standard 2, 3 namna hii, klasi ya kwanza, klasi ya pili Namna hii. Ukimaliza standard 7 wewe utakuwa umefika madaraja ya thanawia. Kasoma kwake mpaka kamaliza. Nilipomaliza kaondoka ndani ya siu, na mimi ikiwa ni kijana mwenye takriban nimebalighi labda kama miaka 15 16, kaja zangu Mombasa. Mombasa alhamdulillah, kakutana na Ibnu Khali, kijana cha ule mjomba wangu alionisomesha Qur'an. Kapambana na kijana cha mjombangu ule alionisomesha Qur'an, Sheikh Al-Alim Al-Allama Sheikh Muhammad Umar Dumila. Akanitukua akanisomesha elimu katika baina al-maghribi wal isha katika msikiti wa Kilifi. Sasa julikana kama msikiti gani ule? Fayadh kule, pale Fayadh, msikiti wa Kilifi. Kasoma kwake alhamdulillah kwa miaka takriban 5, na alikuwa ni mtu wa kufanya kazi katika serikali yeye. Bahati mzuri akapewa transfer, akatolewa Mombasa akapelekwa Malindi. Alipopelekwa Malindi akanishika mkono moja kwa moja akanipeleka kwa Al-Habib Sheikhi wa Sayyidi Abdurrahman Khitami. Akanambia huyu, akamkabidhi haswa huyu msomeshe. Alhamdulillah. Mwalimu wangu wa nne ni Sheikh ni Al-Habib Sayyidi Abdurrahman Khitami qaddasallahu ruhahu. Huyu alikuwa daraja yake ni nyingine kabisa na walimu hawa waliotangulia. Yeye alikuwa ni shekhe langu kunisomesha, kisha alikuwa ni mzee wangu wa kunilea kiwiliwili, kisha alikuwa ni swahibu yangu, kisha alikuwa mimi kwake yeye kama Hudhaifa al-Yamani kwa Mtume. Alikuwa siri zake, mashauri yake akinipa mimi yeye. Hakujiweka daraja ya ushekhe tu, alikuwa akinipenda nambari ya mwisho, akinipenda nambari ya mwisho mpaka ushahidi uko mpaka leo, si maneno kwamba mimi naropokwa. Aliwakusanya watoto wake, baadhi ya watoto wake na watu wengine, akamwambia huyu nampenda kama kijana changu ili mimi, na alithibitisha kwa lisanu lhal wa lisanu lmaqal, kwa ulimi wa maneno, kwa kunena na vitendo alikuwa akinifanyizia. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu ni shahidi, akisikia mimi nina shida halali, hata ikiwa sana ni usiku au sana ni mchana, maana alikuwa na kawaida kufanya utabibu wake yeye mpaka ikifika saa 8 huzima simu, hulala. Akilala hataki kuamshwa hata ikawa nini, lakini yeye akisikia tu Abudi yuko kataa, basi atainuka haraka. Hakuna kulala, kuna chochote, aje anifuate aniulize vipi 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 vipi. Alhamdulillah, mahaba ilikuwa mapenzi makubwa sana, alikuwa akinipenda. Na wenyewe wenye ilmu watuambia nadhratun biaini uddin in sahhat biidhnillahi tughnihi, yughnihi. Ule mtu mwema anapokuangalia wewe kwa ito la kukupenda, basi akwambia kwa idhini na Mwenyezi Mungu litakutosha ile ito lake, hata usipate kitu chochote. Madamu yeye akupenda na amekuangalia kwa mapenzi, basi wewe utatosheka kwa mambo utakayoyapata kutoka kwake. Basi naye alikuwa akinipenda nambari ya mwisho, akawa haoni raha ndani ya mwezi mmoja au miwili mpaka nikale chakula na yeye nyumbani kwake. Na akinikosa wiki moja mbili akinikasirikia, akaniambia kwa nini? Basi kifo utanisahau kabisa wewe. Alinipenda nambari ya mwisho, akanisomesha kwa bidii, na katika kunisomesha kwake ni baina al-maghribi wal isha. Lakini mimi nasema kutoka standard 1 mpaka kupita kwa Muhammad Maridumila mpaka na hawa wanazuoni wengine watakuwachaja, lakini sikuiona ilmu yenye fathi kuliko ilmu yake aliyonisomesha. Nilipata fathi kubwa kwake. Huku kote nimesoma nilikuwa sijafahamu chochote, Lakini nilipoenda kupiga magoti kwake kusoma, alhamdulillah, kafahamu, japokuwa hizo harfu mbili tatu, maana si mwanachuoni, lakini zile harfu mbili tatu alizonisomesha, nashukuru Mwenyezi Mungu nilizifahamu vizuri. Huyu ndiye nani? As-Sayyid Al-Habib Sayyid Abdurrahman Khitami, ndiye mwalimu wangu wangapi? Wa nne katika walionisomesha. Na alikuwa yeye kama nilivyoambia, kama Hudhaifa al-Yamani, siri zake Mtume alikuwa akimpa Hudhaifa al-Yamani, basi naye siri zake alikuwa akinipa mimi kuliko kwa watoto wake. Akija kaniambia, Abudi wasemaje, amri kadha kadha kadha, akitaka na ushauri mara nyingine kwangu haswa, mimi nicho kutoka shauri mbele yake yeye, lakini akunipa siri zake na kunitaka na ushauri haswa. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na alhamdulillah alinisomesha kwa bidii sana, japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa nina matezo, lakini alinisomesha kwa bidii. Alikuwa tamani mimi nifike kama yeye, lakini sikufika hata mtanga wake na ukanyaga mimi. Kisha kutoka alipokufa alihusia tena, alihusia. Mimi hakuniambia, lakini mtoto wake ndiye aliniambia. Bismait, mtoto wake mkubwa mmoja aitwa Bismait. Tulipokwenda kumwangalia Mombasa Hospital, amelazwa, hali yake ikawa tabani, akanambia, wewe bwana ni mmoja katika watu aliohusia uingie kwenye kaburi umzike mzee. Kamwambia ikiwa ni amri kutoka kwake na ni wasia kutoka kwake, lazima nitimize. Na ndio mimi katika kwenda kuzika Lamu nilikuwa ni mmoja katika kuingana na kaburi kumzika. Na alinionyesha karama kadhaa ambazo sikuziona kwa walimwengu wote. Karama ya kwanza alionionyesha yeye Said Abdurrahman Khitami, baada ya kumaliza darasa pale, baada ya isha msikitini Anisa, anambia Abudi, gari yako iko wapi? Niko na kigari kibovu kibovu, mara kimesimama ndiani, mara petroli kimekwisha. Akamwambia iko barabarani habibi. Akamwambia nataka unipeleke Kilifi. Kupeleke Kilifi habibi? Kilifi ipi? Akaniambia wewe jua ipi? Akamwambia ni la Malindi. Akaniambia basi twende. Sasa sina la kumjibu, ile gari ni kibovu, lakini kwa ngoja nitoe sababu moja. Kamwambia hichi kigari habibi haina petroli. Akaniambia itakwenda bila petroli. Akanambia wazi wazi itakwenda bila petroli. Ambia habibi twende. Kamtia ndani ya gari, tukaondoka. Petroli ilikuwa lita moja shilingi 15, sijui shilingi 10 wakati huo, na mimi hutia shilingi 10 10, sijui 20. Haiwezi kwenda kilomita 5 isipokuwa itakuwa imezima. Haya, ambia chuche petroli, ambia itakwenda bila ya petroli. Akanikaribia tena, kamwambia haya bibi, twenzetu. Ipiga gari start, tukaenda, itasimama sasa, itasimama sasa, itasimama sasa, itasimama sasa. Ikifika katika mwendo, akaambia simamisha gari. Akasimamisha gari, akaambia geuza gari turudi. Nataka kupelekwa Kilifi, mara mnaomba turudi. Kimoyoni sineni kumwambia mimi, ile moyoni mwangu nafikiria, leo mnaambia nikupeleke Kilifi, hatuyafika naomba nigeuze nirudi. Haya, karudi, tukarudi mpaka kampeleka nyumbani kwake Kibokoni. Karudi na gari mpaka nyumbani kwangu na petroli imo vile vile. Anaambia petroli ile ile imo. Kajua kwamba huyu hakutaka kupelekwa Kilifi, alitaka kunionyesha karama zake. Alitaka kuonyesha nini? Karama zake. Haya, siku ya pili katika karama zake, kila saa 11 ndipo akienda kimzuru. Alipokuwa amekuwa hawezi tena kuja wapi msikiti Anisa kusomesha, alisomesha mandhari pale, miguu ilikuwa imemsumbua, kiuno cha msumbua, darasa akaigurisha, akatuwekea mandhari kule. Siku hiyo nikaenda mimi na mtoto wake kwa Alwi, mtoto wake mkubwa mmoja Alwi, kwenda kumwamkua saa 11. Tukifika tukibishwa ni mlango wa ofisi yake pale ambapo kufanya dawa, Tize kitini Alhabib Said Abdurrahman Khitami, ingia uve kofia ya kupasuka pasuka imetakalika. Kanena huyu si mtu akuvaa kofia hizi, ye maridadi, nguo zake akivaa nguo mzuri. Kwa nini amevaa kofia sampuli hii? Hata watu mashamba wavai, imetoka nyuzi, imepasuka pasuka. Kanena hapana shaka hii kofia ni ya watu wakubwa, ndio ameivaa yeye. Kimaliza kufikiria, wallahi, kimaliza kufikiria, mimi niko hapa na mtoto wake Alu yuko hapa. Akaitoa ile kofia kichwani chake, akanivisha mimi kwanza, akaniambia kofia hii ni ya babangu Said Ahmad al-Badawi, kofia hii ni ya babangu Said Ahmad al-Badawi, na kuvisha kama alivyonivisha yeye. Mimi nilitamani anivishe, maana kana hii kofia ya watu wakubwa hii, Mungu ajalie anivishe na mimi. Basi kimaliza kufikiria maneno yale, alitoa kichwani chake, akaniambia kofia hii ni ya babangu Said Ahmad al-Badawi, alinivisha na mimi nakuvisha kama alivyonivisha yeye, akanivisha mimi. Kisha kunivisha akaitoa, akamvisha na mtoto wake. Basi karama nyingi alinionyesha, lakini kwa ufupi ni hizi. Ndiye shekhe langu wa nne huyo, wa nne, na ndiye ambao nilipata mapenzi zaidi kushinda, na wote walinipenda. Ni kama ile aya ya Qur'an iliyomo katika suratu Ra'd. Mwenyezi Mungu asema nini? Wa fil ardi qit'un mutajawiratun wa jannatun min anabin wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwani yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'd fil ukul. Mfano wa wanazuoni hawa walionisomesha mimi ni kama mfano wa hii aya ya Qur'ani ya Mwenyezi Mungu aliposema wa fil ardhi, na katika ardhi qit'un, kuna zipande za ardhi. Kuna ardhi kipande hiki na kipande hiki na kipande hiki, kingine ni kigumu, kingine ni laini, kingine ni rakhwa, namna hii. Mwenyezi Mungu asema fil ardi qit'un mutajawiratu, zimeshikana kwa ujirani. Wa jannatun, kuna na mabustani katika hizo nini, vile vipande za ardhi kuna mabustani mina anabi, za mazabibu, ya mzabibu, kuna mabustani ya makulima, kuna mabustani ya mitende iliyotoka katika asili moja na zilizotoka katika asili mbalimbali. Yusqa bima'in wahid, lakini matunda yote yale, zabibu, mitende, makulima na zinginezo ziko katika zile ardhi zilizoshikamana, lakini zote hunyweshwa bima'in wahid, maji mamoja. Maji wote ni wanazuoni, wote ni wanazuoni na wote walikuwa na mahaba ya kunipenda. Walakini wanufadhilu ba'dhaha fil ukul, lakini twafadhilisha baadhi ya matunda mengine katika matunda mengine katika ardhi zile zilizoko pale. Nafikiri mfahamiana kwamba ile Mwenyezi, mimi napiga mfano ni kiasi hii au ni tamthil. Hawa wanazuoni waliosomesha ni kama zile zipande za ardhi alizozitaja Mwenyezi Mungu katika Sura Ar-Ra'd kwamba ziko tofauti, kuna na mabustani tofauti tofauti ya mizabibu, ya mitende, ya hivi hivi hivi, na yote yusqa bima'in wahid, kunosholeza maji mamoya. Si kwamba hayo unosho maji ya chumvi, yale yo maji ni mamoya, wote wananoshelezwa, lakini katika yale matunda yao wanayotoa, nufadhilu ba'dhaha ala fi ba'd, kufadhilisha hizi zikawa ni tamu zaidi, hizi zikawa ni kali kidogo, hizi zikawa ni hivi. Ndio mfano wa wanazuoni nao. Basi Khitami alikuwa na fadhila zaidi kwangu mimi kushinda mwalimu wangu wote. Na kimalizia wanazuoni, tulikuwa na wanazuoni wawili ambao si rasmi, lakini nilitabaruku kwao. Nilikuwa na wanazuoni wawili ambao hawakuwa rasmi katika kuwamba siku zote watusomesha, lakini walikuwa nini, wakijaliwa kila siku, pengine baada ya wiki mara moja, baada ya wiki mara mbili akisomesha, baada ya siku tano akisomesha, namna hiyo ilikuwa. Na mmoja ni Said Ahmad Said Ali bin Said Ahmad al-Badawi. Said Ali ndugu yake Khitami, Hakupatikana mwanachuoni Afrika kuliko yeye mpaka alipokufa. Said Ali Badawi hakupatikana mwanachuoni ndani ya Afrika kuliko yeye mpaka amekufa. Huyu alikuwa akija Mombasa akitoka Lamu, akija kwa ndugu yake Sheikh Abdul Khitami, akilala pale, mwenye akila pale, kisha magharibi huja msikiti Anisa akaswali msikiti Nuru, akaswali maghrib, kisha huja msikiti Anisa. Huyu Said Ali bin Said Ahmad al-Badawi, Khitami mara nyingine alikuwa akichelewa kuya darasani. Sasa akiona Khitami amechelewa, yeye akaweka mirfa akitusomesha. Alhamdulillah, yeye kumweka mirfa akitusomesha. Na katika fani niliyosoma kwake ni fani ya usul fiqh, japokuwa nilisoma kidogo, lakini alitusomesha usul fiqh, kitabu kinaitwa Hilyatul Labbil Masun. Hilyatul Labbil Masun alisomesha Said Ahmad, Said Ali Badawi, Said Ali Badawi, na baadhi ya vitabu vingine akitusomesha. Khitami akiingia huondoka kama hata mwenyewe Khitami, lakini madamu ametusomesha walau harfan wahidan, huyo huwa ni shekhe lako pia. Na bwana mwingine akiitwa Sheikh Ali bin Muhammad Al-Maawiya, ndiye mwanachuoni mkubwa alikuwa Lamu huyo wakati Said Ahmad al-Badawi. Alikuwa na mtoto wake akiitwa Sheikh Ali bin Muhammad Al-Maawiya, naye huyo jua Khitami ni mgonjwa, Khitami amesafiri, yeye ndiye alikuwa katika mirfa akitusomesha. Na wote ni wanazuoni wa kiakhira. Ukumbuke wanazuoni wote hawa ni wanazuoni wa kiakhira. Maana wanazuoni kwa sampuli mbili, kuna wanazuoni wa kiakhira na wanazuoni wa kiduniani. Wa kiakhira hawataki lolote, wataka akhira tu, watakachopata amepata, kupata hakuna maneno kwao. Lakini wanazuoni wa kilimwengu ni hawa tulionao sasa, 98% wa kilimwengu. Kila mmoja atakuwa akisomesha na malengo yake. Ule ana darasa yake ana malengo yake, ule ana hutuba zake ana malengo yake, ule ana mihadhara yake ana malengo yake. Bali jua ni wanazuoni wa kilimwengu, wataka magari, wataka majumba, wataka mashamba, wataka wapendwe na matajiri, wataka wanyenyekea matajiri, wale ndio mashehe wa nini wa kilimwengu. Lakini hawa mashehe wangu ambao takriban 8 walikuwa hawajui ulimwengu wao, ni ulimwengu kuendelea wao wenyewe, wao walikuwa hawafuati ulimwengu. Huyu Sheikh Ali naye alikuwa ni mtu mutawadhi nambari ya mwisho, alikuwa ni mtu mutawadhi mwenye unyenyekevu, na alihakubali kwamba yeye mwanachuoni, akiitwa mwanachuoni, alikuwa mwanachuoni na alikuwa kadhi katika Takaungu, alikuwa ni kadhi sijui pahala gani, alikuwa ni kadhi katika ile Takaungu wakati huo. Basi huyu bwana alitusomesha Iqnai, akatusomesha Umdatu Salik, hizo vitabu tulikuwa tukisoma wakati huo, akitusomesha Iqnai na Umdatu Salik, na ile tawadhu aliyokuwa nayo mimi hakuniita kwa jina langu kabisa, shekhe shekhe, wapi na mimi na shekhe, Sheikh Abud, Sheikh Abud. Ilo shekhe latoka wapi kwangu mimi? Baina samai wal ardh. Mimi si shekhe, lakini alikuwa akiniita Sheikh Abud, Sheikh Abud, Sheikh Abud. Ile tawadhu alikuwa nayo, na alikuwa hodari kwa nahau, alikuwa hodari kwa nahau, alikuwa hataki wewe utazungumza kila wakfu maskun, kila wakfu maskun, kila wakfu maskun, hataki. Ya Zaidun, marartu bi Zaidin, ataka haraka mwisho, uthibitishe haraka katika ile kilima unachokizungumza, ndio uhodari wa nahau, sio kule wakfu maskun. Kila wakfu maskun utakujulikana, unajua nahau ni kitu gani. Alikuwa hodari sana, mashallah, akatupenda, akatusomesha mimi na wenzangu, sio peke yangu, akitusomesha pamoja. Tukitoka hapo, Shafi Khitami akafariki. Alipofariki Shafi Khitami, ikiwa sina pa kuelekea isipokuwa ni kumwanatuoni naye alobakia ndani ya Mombasa, ilikuwa ni mwenye karama, mwenye karama, mwenye karama, naye ni kama Sheikh Ali, alikuwa mtu mtawadhi, mpole, hana maneno, hata kiulimwengu kabisa.
Hako katika mambo ulimwengu, hana mambo kwenye ya kuwategemea matajiri au kuwanyenyekea matajiri, kwa wasifu matajiri, kuwapiga magoti matajiri. Mwenye kufanya dawa zake hapa chachu ndio mwenye karama, akitusomesha baina salati alfajri ila tului shams. Saa kisha swala alfajiri hutusomesha mpaka saa 1:30. Alhamdulillah, akatusomesha usulul fiqhi, akatusomesha nahau, akatusomesha fiqhi, tukapata tafsiri ya Qur'an kutoka kwake. Na yeye ni kwa hivyo hivyo, naye mtawadhi na yeye vivyo hivyo alikuwa haniti kwa jina langu, shekhe tu yeye, karibu shekhe, fadhali shekhe, haya shekhe. Mwambie hivyo shekhe, jamanini, hazina kazi ya kufanya mpaka kuja kwetu sisi. Hii ni kuonyesha ile tawadhu yao na vile walivyolelewa na mashekhe zao. Asoma kwake mpaka akafariki. Alipofariki sasa nielekee wapi? Alhamdulillah thumma alhamdulillah, akawa kuna mwanatuoni mmoja. Mwanatuoni ni mwanafunzi mwenzangu, ni mwanatuoni yeye bimaana alkalima, si maneno ya ubaranganya kwamba ni hodari wa kunena na hodari wa mashairi. Ni mwanatuoni bimaana alkalima, naye ni ndugu yangu mdogo wangu, mimi ni mkubwa wake, ni ndugu yangu mdogo wangu Sheikh Abdulrazak Saleh. Nafikiri kuna mtu amjua wapi? Nafikiri Abubakar amjua. Abubakar na basi mara ngapi mkuja darasani kwake Anisa wewe? Abdulrazak Saleh. Kama kuna mwenye Salah mjua. Ni shekhe lake pia msomesha. Na Salah mjua eh? Salah amesoma kwake pia. Basi kijana ni kijana bimaana alkalima. Ni kijana bimaana alkalima, ni kijana. Lakini elimu alionayo si wengi ndani ya Mombasa mwenye nayo kabisa. Na ukimwona utaona kama ambaye hajui chochote. Kima nafikiri amjua ni mjomba sio? Huyu ni mjomba wake nafikiri. Kima hii mizozo yote iliyoko yeye shwari, haneni chochote. Wala msimamishe hapo mwambie utoe khutba, havi chochote cha kunena khutba. Hana pozi, hana madaha, hana mashairi. Kuswalisha ni kazi. Kuswalisha ile kusema budi ataingia swalisha. Utawadhi namba ya mwisho. Utawadhi namba ya mwisho. Sisi ndiyo tulionaye sasa. Mwenyezi Mungu ambakishe, ampe umri mrefu, ampe siha, ampe ijtihadi na hamu ya kusomesha. Sasa sisi wanafunzi tuliokuwa kwa mwenye karama, wanafunzi walikuwa kwa Sheikh Khitami baadhi, sasa ndio tusoma kwake. Kwa sababu huyu Abdurrazzaq Saleh tumesoma pamoja mimi naye, wanufadhilu ba'dha fi ba'd fi al-ukul, wanufadhilu ba'dha ala ba'd fi al-ukul. Tumesoma pamoja mimi na yeye kwa Sheikh Khitami, lakini yeye akapata nafasi nzuri akaenda Masri, akasoma Masri, akatakharaji katika Al-Azhar Sharif, akasoma sijui miaka 6 kule, sijui 7, akatakharaji katika Azhar Sharif, akija ameshajaza kila kitu. Basi alhamdulillah tukamtegemea na akakubali kutusomesha. Yeye asomesha Anisa kila Ijumaa na Jumamosi na Jumapili wasomesha darasa Anisa, na ni mwalimu mkubwa katika huku utoaji kule Majengo Munawwar, ni mwalimu mkubwa katika Munawwar. Na baada ya kutoka pale husomesha wapi? Anisa siku 3, na baada ya asri anatusomesha sisi siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili huwa akitusomesha sisi fani zile nzito nzito, hutusomesha mantiq, hutusomesha usulul fiqh, hutusomesha balagha, hutusomesha takriban faraidhi pia tumesoma kwake, wakitusomesha baada ya asr. Huyu ndiye shekhe langu aliyobakia, na tumwombea Mwenyezi Mungu, Mungu ampe umri mrefu, Mungu ampe siha, Mungu ampe maarifa zaidi, na amzidishie unyenyekevu wake na uhalimu wake na tawadhui zake. Aya min ayatillah.
Mwenyezi Mungu ambariki ya Rabbi, na Mwenyezi Mungu amhifadhi ya Rabbal Alamin. Hawa ndio mashekhe wangu wanane. Hawa saba wametangulia kwa Mola wao. Mwenyezi Mungu awaweke katika fasihi jananihi, katika pepo yake ya juu. Mwenyezi Mungu awaweke hawa waliotangulia, na huyu tulionaye Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu inshallah. Hii bana ndio idadi ya wanazuoni nalisoma kwao. Fani nilizosoma, fani tafsiri ya Qur'ani. Hii si fani. Tafsiri ya Qur'ani haitu ni fani, wala hadithi haitu ni fani. Fani ni kile kitu cha mtu kukichunga hiki na hiki na hiki, kisha akwambia fanya hiki. Lakini Qur'ani maneno Mwenyezi Mungu hayatungwi. Kuna ulumi al-Qur'an, kuna ulumi al-Qur'an, kuifahamu al-Qur'an haitu ni fani. Qur'ani ukitaka kusema ni fani, ni usome zile ulumi za kuifahamu nini Qur'an. Na hadithi pia vile vile haitu ni fani, maana Mtume hakutoa neno kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu kwa huyu akachanganya pamoja ikawa ndio hivi. Maneno ya Mtume, wama yantiqu anil hawa, maneno kutoka wahi au ya ilhamu kutoka Mwenyezi Mungu. Basi Qur'ani na hadithi hizi haziitwi ni fani, hizi huitwa ni ulumi ambazo zataka nini? Ulumi ya kuisoma hii, kuisoma Qur'ani ama kuisoma nini hadithi. Sisi tunasema ni fani, lakini si fani. Sasa hizi fani zilizobakia, ukipata faraidh ni fani, fiqhi ni fani, mantiki ni fani, balagha ni fani. Hizi zote zitatoka katika Qur'an na hadithi za Mtume. Hizi zote zitatoka katika nini? Qur'an. Fani zote zilizoko za ulumi zitatoka katika Qur'an na hadithi za Mtume. Sasa kwanza ni tumesema hadithi na Qur'ani na fiqhi. Fiqhi almustanbatu min alkitabi was sunna. Muona maneno hayo? Fiqhi ni fani ambayo imetolewa. Imetolewa wapi? Katika Qur'an na hadithi za Mtume. Ndio ninapokuambia zile sifani, fani ni hizi ni kutolewa katika nini? Katika Qur'an. Maana Qur'an, hadithi za Mtume, ijmai, qiyasi, ya ndio masdar ya sharii. Lakini hakikatul amr, masdar ya sharia ni mbili tu, masdaru sharia ni mbili tu, ni Qur'an na hadithi. Kwa sababu gani? Hizi hazikutoka pahala. Qur'an imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hadithi imetoka kwa Mtume. Lakini hizi nyingine, ijmai ni masdari ya elimu, lakini inatoka katika Qur'an. Qiyasi ni masdar ya sharii, lakini inatoka katika nini? Qur'ani na hadithi ya Mtume. Aya, fiqh. Tumesoma, tumefika katika fiqh, sarfa, tabamu, nahwu na sarfa na tasawuf, balagha, mantiki, usulul fiqh, faraidhi, tauhidi na tajwid. Hizi ndizo fani nilizozisoma, lakini sikuzimaliza. Ingine nimefika pahala mbele kidogo, ingine nimepata mabdai, ingine bado naendelea kuzisoma, lakini hizi ndizo fani nilizo, kama tafsiri ya Qur'an tulifasiriwa na Sheikh letu Said Abdurrahman Khitami, tukafasiriwa na mwenye karama, lakini hawakutumalizia. Alitusomesha kidogo kidogo, kisha akatuambia utaangalia mpata mushkili ndio mtuambie. Na ndio kawaida ya mwalimu akiwa amesomesha wanafunzi wake wamefahamu, ni nadira kumalizia kitabu. Ile kitabu kile labda kidogo atakusomesha kwa katikati mbaya, utamaliza mwenyewe. Ikiwa na mushkili ndio uniulize. Ndivyo tulikuwa tukisomeshwa sisi. Khitami sijui labda vitabu viwili vitatu ndio alitumalizia, lakini zingine zilizobakia zote alituambia nende nikasomeni, mkipata mushkili ndio niwatatulie. Na mwenye karama vile vile alisomesha, lakini mwenye karama hakuwahi kutumalizia vitabu fulani kama Shururi Dhahabi tulimaliza kwake, Qatrun Nada tumemaliza kwake, akatumalizia Iknai upande wa fiqh tumesoma kwake mpaka akatumalizia. Tukasoma na yani Talibina ambayo ni sherehe ya nini ya Fathul Muin, Fathul Muin katusomesha alhamdulillah. Hizi ndizo fani nilizosoma kwa walimu wangu. Kama nilivyoambia, sikuzisoma kuzimaliza ama kuzihifadhi, nimetabaruk. Nahau nimepata kidogo, sarfa nimepata kidogo. Sihesabiwi kwamba mimi ni mwalimu wa sarfa wala ni mwalimu wa nahau. Nimesoma tu kidogo nahau, nimesoma sarfa kidogo, nimesoma balagha kidogo, nimesoma hiyo ilmu tauhidi kidogo, nimesoma faraidh kidogo, alhamdulillah. Na baki ya zingine hadithi tumesoma, nimesoma kwa Sheikh Khitami Sahih al-Bukhari upande hadithi, tukasoma Riyadhus Salihin kwake alhamdulillah, tukasoma Bulughul Marami kwake alhamdulillah. Hizi ndizo fani bana, fani 12 nilizobahatikiwa na mimi kutabaruku nazo. Sijui swala la tatu lilikuwa ni lipi bana?
Ni ziko ngapi yani idadi ya fani zote?
Fani kwa jumla si ya vihisabu, lakini si chini ya 16 au 17. Kuna na nyingine ambazo si ya, kuna na urudhi, lakini urudhi msikuitaja. Urudhi unajua nifanya nini? Ukitaka kuimba, unataka kutunga mashairi, wataka kutunga nini, mpaka usome urudhi. Fahamu? Basi kuna na hiyo. Inshallah. Hakisha swala lingine?
Ni hizo kama nne hapo ndo mwisho inshallah.
Man, tumemaliza manne yako. Naam. Naam ustadh. Ustadh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tafadhali ustadhi wetu, imamu wetu Ustadh Fauz. Tayeb. Tayeb.
Ngaja hapa hapa na huyu pia msikiti wetu,
Sadaqta. Sadaqta.
na nimependelea ustadhi, maswala yangu yatakuwa manne ama matano.
Naam. Tafadhali.
Swali la kwanza, tumesikia tarehe yako ya kusoma,
Naam. Tayeb.
jua sasa kutokea upewe mamlaka ya hapa msikitini, ni muda gani umekaa kwenye msikiti?
Naam. Naam. Tayeb. Naam. Naam. Tayeb.
Swali la pili
Naam.
ni harakati gani unazoendesha kwenye huu msikiti?
Tayeb. Tayeb.
Katika fani ulizozitumia ulizosomesha, ni fani gani ambayo waendesha kwenye huu msikiti?
Tayeb. Tayeb.
Na pengine la mwisho, changamoto unazozipata katika kusomesha katika maisha yako, pia ni moja katika itikadi takatifu, na hasa kama ni usuli fiqh, vitabu gani ulizokuwa ukisomesha, kama ni sira gani katika swali kama hilo.
Naam. Tayeb. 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 Barakallahu fik. Asante. Kwa hakika ustadhi wetu, imamu wetu Ustadhi Fauz auliza swala ambazo ni za muhimu. Saalta an adhimi, ameuliza mambo makubwa. Ameuliza kitu cha kwanza tarikhi ya kuingia kwenye msikiti. Msikiti nilikuwa kiingia siku zote mimi. Siku zote nilipokuwa Kisauni msikitini nilikuwa kiingia hapa kiswali. Lakini sio makusudio alioniuliza yeye. Makusudio nilipokabidhiwa mimi kwamba niuendeshe msikiti baada ya kuwapumzisha wale waliokuwa kiuendesha, ndugu yetu Muhammad Aslam na mudiri wetu Muhammad Ali, wakapumzishwa, tukapewa sisi kwamba nyinyi endesheni na nyinyi. Tuliingia hapa ustadhi, ikiwa sikukosea 1999 ni wakati wa corona, basi sijui nimekosea, lakini ile corona ilipoanza tuliketi kidogo tu kisha tukafungwa msikiti. Nafikiri ni 1999 corona ndipo ilipoanza. Naam, Sheikh Fadhil. 2019. Tayib, marhaba, nimekosea. 2019. Barakallahu fik. Ndipo wakati ule wa corona ndio tukabidhiwa msikiti, tukawaendesha kidogo, tukafungiwa msikiti. Tulipofunguliwa, alhamdulillah, mimi na kijana chetu imamu wetu Said Ahmad Muhsin, ikawa yale madaraka yatagawanywa. Mimi kawa ni mudiri ama ni muahid wa msikiti ama ni administrator, kizungu administrator, sio kimombo. Kama mimi ndiye mwenye kuangalia msikiti kwa yale yanayohitajika, ikiwa ni taa zimeharibika, ni maji hakuna, ni mabuswata yameharibika, pale pavuja, pale pamevundika, wataka kufanywa nini ndani ya msikiti, pamekuja mtu na jambo lake ataka kulifanya, mimi kakabidhiwa nini mambo kama haya msikiti. Kisha kaambiwa wewe utakuwa pia naibu imam, maana mtu mmoja hatoshi kwa imamu, aweza kuwa mgonjwa, aweza kupata udhuru wa safari. Mimi kakabidhiwa kwamba nani ndiye nadhiri wa msikiti, administrator, na mimi ni naibu nani wa imamu. Hiyo ndio wakati tulipoingia na kazi yangu nilizokuwa nayo. Baada ya kuingia hapa, tukashauriana na kijana chetu imamu wetu, tukapanga, tukaweka kitu cha kwanza Hizbul Quran. Tulipanga mimi na yeye tuweke Hizbul Quran baada alfajiri. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, mpaka leo tuendelea vizuri na tumestafidi wengi. Sisi kwa sisi wenyewe tulikuwa tunajua kusoma, kumbe tulikuwa hatujui kusoma. Kila mmoja akisoma makosa pahala pake. Ni yale maneno alosema Imamu Malik radhiallahu anhu, akasema wama minna illa radun wa mardudun illa sahib hadha alqabr. Alipokuwa akisomesha Imam Malik katika msikiti wa Madina, alikuwa na kiti chake kama mimbari kama hii. Fahamu, akahudhuria swala mara nyingine ambaye nitajibu kesho, mara akabai hapo imamu vipi? Basi akasema hakuna katika sisi mtu atakapokuwa hodari ila ataregeshwa na yeye ataregesha mtu. Basi na sisi alhamdulillah tumeweka Hizbul Qurani, tumefundishana. Kila mmoja alikuwa akisoma sampuli yake yeye anavyojua. Wengine walikuwa ni kidogo mahodari, wengine hawajui chochote, wengine wanajua kidogo, lakini alhamdulillah tumepata maendeleo makubwa. Wengi wamefahamu kusoma Qur'an, na ni kitu ni muhimu mambo ya kusoma Qur'an. Nashukuru. Hiyo ndio ya pili. Kisha mimi mwenyewe kaamua niweke darsa kwa siku tatu. Zile siku tatu, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili, kusomesha hapa, kusomesha fiqh Ijumaa, Jumamosi kama leo husoma nini? Tasawufi. Siku ya Jumapili husomesha hadithi. Hiyo ndio darasa yangu katika Masjid al-Aqsa. Ndugu ya imamu wetu kijana tetu naye akaiweka siku ya Jumatatu ni siku ya mihadhara, kutafuta madanya waje watutole mawaidha hapa, ikawa ndio maendeleo tuliyofanya ndani ya msikiti huu. Hayo ndiyo maendeleo tuliyofanya na kazi zetu ya kuswalisha na nyiradi zetu tunazozileta. Naam, swala lako lingine, kitu cha kunisikitisha, kitu cha kunisikitisha, napiga kelele kila siku, maana si kila siku, ala kwa mwezi kosi kupiga kelele mara mbili tatu, watafadhisha watu waje wasome, si waje wasome tuwe tutwalipa mwana mao, maana pengine na watu waje wasome hata naacha mwalimu. La la la, nataka watu waje tukaeni pamoja, tutwalishiane nini, tusomeshane. Kwa vipi kusomeshana? Wewe usishike kitabu nisomeshe na mimi sio kusomeshana. Kusomeshana mimi nikisomesha wana nyinyi mwanisomesha. Nani atatoa jawabu swala hili? Mimi ninaposhika Al-Yaqutatu Nafisa nikisomesha, nasomesha na fundi nao wakinisomesha mimi, ni vipi? Kwa sababu nikisomesha kuja kupambana na zile mankaza kawa zimenitatiza, sizijui, au mwanafunzi ataniuliza swali kawa silijui, basi mimi hutoka kaenda kwenye maktaba yangu, kafungua vitabu, kafungua vitabu, kafungua vitabu mpaka kayapata ile masala. Basi ndio kusomeshwa na mimi kule kule, ndio mimi nafanyaje, nasomeshwa. Basi hapa mkusomeshana ustadhi. Basi shida ni hiyo, tuwabembeleza watu.
Ndoni jamanini, tukaeni pamoja, ma baina al-maghrib wal isha yafalu Allahu ma sha. Ndoni baina al-maghrib wal isha, tusomeni pamoja, tusomeshaneni pamoja, tutwalishaneni pamoja. Lakini shetani na amechukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum ajma'ina ila ibadaka al-mukhlasin. Basi mtu ataradhiwa, enda keti kwenye ma TV, enda keti kwenye mipira, enda kaketi kwenye dumna, enda kaketi kwenye karata, enda kasengenye. Mtu ongea ndani ya msikiti, ujihifadhi na shetani, utie nia itikafu. Hata ikiwa husomi ile darsa, ukisikiza. Imamu Ghazali asema katika kitabu chake Minhaji Talibin, Minhaji al-Abidin, hata ikiwa wewe utakaye kwenda kusikiza ile darasa hutoshika chochote, ukiondoka utapewa thawabu zako kama za wale, utapata thawabu kama za wale waliokuwa wakisoma. Nikamwambia, nikwambia mantiki, mantiki si matezo. Utaambia kuna ijabi, kuna salbi, kuna muqaddimatul sughra, muqaddimatul kubra, kuna haddul wasat. Utashika nini hapo? Lakini madamu utazisikia kwa mashikio yako, utapewa thawabu zake, utapata thawabu. Na kitu cha kusikitisha, hivi thawabu watu kuona si lolote si chochote, maneno watu unena, lakini lau Mwenyezi Mungu akakubali subhanallahi moja yako khairun min ad-dunya ma fiha. Subhanallahi moja katika bwana kubwa moja, bwana kubwa baba Yemen asema, lau najua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitakabalia subhana moja ile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, kiwa nimefahamu Mungu ametakabali hii, ni tayari kutoa rasilimali yangu zote kwa kujua maana ule uzito wa nini wa thawabu. Lakini watu wapi bana? Mwenyezi Mungu atatuongoza, Mwenyezi Mungu atutie maji ya fahamu, atutie raghba, tupende kusoma. Na kama tulivyosema, kuna kusoma sampuli mbalimbali. Kuna kusoma kwa kushika kitabu hivi ukasoma moja baada ya moja. Kuna kusoma kwa kuketi kama huyu mzee macho hayaoni vizuri, lazimisha waone, lakini kule akisikia akipata neno moja khairu min alfi raka, katika riwaya nyingine kwamba miati raka, ile neno moja akilipata ni bora kuliko kusali raka 100 za sunna. Naam, ustadhi, nafikiri umetosheka. Changamoto tunaoipata ni ya kubembeleza watu. Tuombe Mungu watu waingie tanabuhi na wapigane vita na shetani, waje waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tustafidi, tufaulu hapa ulimwenguni, tufaulu na kesho akhira. Naam.
Hapa ulianza
2019, naam.
mpaka leo
Karibu miaka 4 hiyo nafikiri.
sisi kwetu ulitumalizia Riyadhu Salihina, Muqaddimatul Hadhramia, Umdatus Salik.
Naam. Tayeb. Aha.
Je, hapa napo
Tayeb. Ustadhi ameuliza swala tena lingine. Nilipotoka swali hii na huu Raudha, maana niliwaaga kwamba jamani, msikiti wangu ulikuwa ni Raudha, lakini sasa nimepata mahali pa peni, nyamtaki kupata peni. Unifahamu? Nilimwambia ustadhi kwamba nimepata mahali ambapo kupata peni, ngawa ni hatani niende pale, ndio kaondoka pale kaja hapa. Kutoka nije hapa, ikiwa sikukosea, hapa tumesoma Muqaddimatul Hadramia, tumesomesha ustadhi. Naam, hapa tumesoma hiyo upande wa fiqh, tumesoma katika upande wa tasawuf Maraqil Ubudiyya, ambayo ni nini? Ni sherehe ya Bidayatul Hidayah. Tumesomesha tukaimaliza hapa. Tumesomesha hapa na tuendelea kusoma An-Nasaih Diniya ya Imam Qutb al-Irshad Abdullah bin Abdul Haddad. Hizi katika fani za tasawuf. Ile Maraqil Ubudiyya ni sherehi ya Bidayatul Hidayah ya Imam Nawawi. Hii Nasaih Diniya ni al-Imam Qutb al-Irshad Abdullah ibn Abdul Haddad katika tasawuf, vitabu vya tasawuf. Na upande wa hadithi tusomesha, tuamaliza, tusoma Riyadhus Salihin ya Imam Nawawi. Hizi vitabu vitatu ndio tuendelea nazo hapa sasa, lakini tulioimaliza ni Muqaddimatul Hadramia.
Tulipomaliza Muqaddimatul Hadhamia ndio tukashika hichi kitabu Al-Yaqutatu Nafis, Al-Yaqutatu Nafis cha nani? Cha Said Ahmad ibn Umar Shatri, ndio tuendelea nayo kwa wakati wa sasa. Naam, barakallahu fik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi pia tulikuwa na masuala manne pia, lakini moja ni kama ambaye yashajibiwa, ili yabakie matatu.
Naam, naam, tayib. Ha, bismillah.
Swali langu la tatu la kwanza
Naam, naam, naam,
kwamba katika hizo fani ambazo umezisoma
naam.
ni fani gani ambayo ni muhimu zaidi kutangulizwa,
Tayib. Talab.
kisha natija yake ni nini kwa mwenye kuzisoma na hasara yake ni nini?
Naam. Aha. Aha. Aha.
Swali la tatu, hukumu yake ni nini katika Uislamu
Naam. Naam.
kuzisoma na kuacha kuzisoma?
Na kuata kuzisoma. Tayib. Tayib. Ustadh Said Abubakar, yeye ni mwalimu bana, ana madrasa yake, lakini nami kwa kujiunga naye inshallah. Ameniuliza swala la kwanza, ni fani gani ambayo ni muhimu kusoma mwanzo? Fani zote ni muhimu kusoma, fani zote ni muhimu kuzisoma, lakini kila fani zina khasais. Zina nini? Khasais, kwamba huyu ni specialist engineer, specialist kwa daktari, specialist kwa nini. Basi kila fani zina khasais yake. Lakini fani ya kwanza ambayo tunasema si fani, mtu lazima kwanza atamshwe Qur'ani, lazima kwanza asomeshwe Qur'ani. Kitu cha kwanza kutamshwa ndani ya mdomo wa mtu kwa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu na kwa kufuata vile alivyofanywa Mtume ni iqra, ni kusoma Qur'an, ni kusoma Qur'an. Maana kwanza Mtume akwambiwa soma biashara, aliambia iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ile ilikuwa ni Qur'an, ile aliyoambiwa ilikuwa nini? Ni Qur'an. Basi kila muumini, kila Muislamu lazima kanwa lake kwanza litamke Qur'an, sio kuifahamu, si masala kuifahamu wala kuitumia, kwanza kutamka tu, hata ikiwa hujui maana ya Fatiha nini, kula a'udhu birabbil falaq maana yake nini, Yasini maana yake nini, lakini lazima kwanza yataka mdomo wa Muislamu wa muumini kwanza atamke nini? Qur'an. Ndio fani ya kwanza, si ndio kitu cha kwanza kitaka nikisome. Pili, katika istilah ya muhadithina ya fuqaha yasema awwal wajibin ala al-insani ma'rifatullah bi istiqama, kujua Mwenyezi Mungu, tauhid. Kitu cha pili ambayo muumini Muislamu kabla hajafanya lolote, hata kuswali hajaswali, hata kufunga hajafunga, amjue Mwenyezi Mungu kwa yakini. Si masala kwamba nimesikia kwetu Mungu ni mmoja na mimi nasema ni mmoja. Hakuna imani ya kurithi, imani ya kurithi hakuna imani. Je, fadhali hapo bana, ni mzee, wama minna illa lahu maqamun ma'lum.
Ahsante. Ahsante.
Jibril mwambia Mtume akamwambia wama minna illa lahu, kila mmoja na pahala pake na mipaka yake. Shafahamu eh? Basi kumjua Mwenyezi Mungu, tafadhali, asante sana. Kila lazima kwanza umjue Mwenyezi Mungu kitauhidi, si kwa kurithi. Mjue kwa na Mungu hajulikani kwamba ni kupalee ama ni sampuli kadhaa. Mungu hana mfano wala hana mahala. Mungu utamjua kwa dalili zake za utendakazi wake, sifa zake, utendakazi wake, ndio utamjua Mungu kwa sifa zake na utendakazi wake. Kama alivyotuambia mwenye Ad-Durarul Bahia, ni wajibu kwa kila muumini azijue sifa 41 za Mwenyezi Mungu. Kila muumini ni wajibu, si mambo ya khiari, amjue Mwenyezi Mungu kwanza, azijue sifa za Mwenyezi Mungu 41 ambazo 20 ni wajibu Mwenyezi Mungu awe nazo, 20 ni muhali Mwenyezi Mungu kuwa nazo, moja ni jaiz, fi'lu ma yumkinu wa tarkuhu. Mwenye kufunga kwenye Rubaia amezitaja sifa 41, 20 ni lazima Mungu awe nazo. Kwanza ni hayyun, qadimun, qadirun, zote zile amezitaja, na ambazo muhali kinyume za zile ambazo za wajibu. Tamam, ndio ilmu ya tauhidi. Hiyo ndio mabda ya ilmu ya tauhidi. Na karibu fani zote za fiqh, sababu zote za fiqh zimechaja chaja kidogo kidogo mambo ya tauhidi, lakini fani muhimu kwa Muislamu baada ya kutamshwa Qur'ani lazima amjue Mungu. Fa'lam alladhina amanu alladhina watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu qulub. Fa'lam, mjue Mungu. Fa'lam, mjue Mungu. Wanazuoni wengine wanafasiri hivi, mjue Mungu kwanza ni umjue Mungu. Hiyo ndio ilmu nini ya tauhidi. Ilmu kuna sasa, kuna tofauti fani, kama tulivyosema Qur'an, hadithi, ijmai, qiyasi ndio masadiri shar'i.